Siku ile ya sita Mungu kumfanya mtu tena kwa sura mfano wake. Ametumba watu rangini mbalimbali, ndugu, hakuna mfano wake. Siku ile ya sita Mungu kumfanya mtu tena kwa sura mfano wake. Ametumba watu rangini mbalimbali, ndugu, hakuna mfano wake. Wengine wanavutia, wengine wanapendeza, wengine ni wanyenyekevu Baba. Hii yote ni kazi ya mikono yako. Wengine wanavutia, wengine wanapendeza, wengine ni wanyenyekevu Baba. Hii yote ni kazi ya mikono yako. Siku ile ya tano Mungu kuviumba vingi viumbe majini na angani. Ameviumba vingi rangini mbalimbali, tena hakuna mfano wake. Siku ile ya tano Mungu kuviumba vingi viumbe majini na angani. Ameviumba vingi rangini mbalimbali, tena hakuna mfano wake. Vingine vinavutia, vingine vinapendeza, vingine ni vinyenyekevu Baba. Hii yote ni kazi ya mikono yako. Vingine vinavutia, vingine vinapendeza, vingine ni vinyenyekevu Baba. Hii yote ni kazi ya mikono yako. Kweli Mungu, wewe ni muumbaji. Umeumba mwili wa mwanadamu kwa matokeo ya muungano wa seli 30 ambazo ni maalumu kwa maumbile na saikolojia kuunda tishu 14 tofauti. Tishu ambazo kwa upande wake huruhusu ukuzaji wa viungo zaidi ya 80 ya mwili wetu. Umeweka mifumo mingi ya viungo katika mwili wa mwanadamu na kila moja ni muhimu kwa uhai wetu. Tunapumua kutoka katika umoja wa viungo ambavyo hufanya kazi pamoja hadi kuleta oksijeni kwa damu na kuondoa carbon dioxide katika mwili wetu. Mfumo huu unatuwezesha kupumua karibu mara 21,000 kwa siku, ukizunguka zaidi ya lita 8,000 za hewa kila siku. Umetuwekea mfumo wa kinga moja iliyoundwa kwa kugundua na kupunguza vitu vyote ambavyo uwepo wao unaweza kusababisha hatari. Ni kinga ya asili ya mwili wetu dhidi ya maambukizo, kwani hutoa majibu kuua vijidudu kabla ya kutudhuru. Oh Mungu wewe, katika miili yetu umetuwekea mikono, mikono inayoweza kupanda maua, mikono inayoweza kupanda mahindi. Mungu wewe ni Mungu mkuu mno. Mungu muumbaji, Mungu wewe ni Baba. Mungu, Mungu muumbaji,